Amina. Bwana Yesu apewe sifa, watu wa Mungu mahali na mahali mlipo, ninawasalimu wote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Leo ni tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2024. Kwanza ninawapa hongera watu wote kwa kuweza kuiona tarehe muhimu na tarehe njema kabisa ya leo ndani ya mwaka huu. Si wote wamefanikiwa kuiona siku ya leo. Siku ya jana tu tarehe 29 mwezi wa pili mwaka huu 2024, nitaona tumekwenda tulimpoteza rais wa awamu ya pili ndugu Ali Hassan Mwinyi. Alikuwa ni rais wa Tanzania awamu ya pili. Mpaka sasa bado tuna maombolezo ya siku 7 Tanzania kwa sababu ya kifo chake. Sasa basi, moja kwa moja ujumbe wangu leo unasema enyi manabii, enyi manabii mlioitwa, enyi manabii mlioitwa, roho za manabii huwatii na kuwaheshimu manabii. Moja kwa moja kitabu cha Zaburi sura yake ya 91 mstari wa 10, Biblia inasema mabaya hayatanipata mimi, wala tauni haitakaribia hemani mwangu. Hema yetu ni Tanzania. Nami leo na title ujumbe wangu kwamba mabaya hayataipata Tanzania. Na title ujumbe wangu kwamba mabaya hayataipata Tanzania. Kuanzia leo na kuendelea mbele, mabaya hayataipata Tanzania, wala tauni, wala magonjwa, wala mauti, wala kifo, wala chochote kibaya, milipuko ya ajabu, ajali za ajabu na mabaya yote unayoyaona wewe, nasema leo hayataipata Tanzania. Wako manabii wengi nimewasikia, sitaki kuwataja watu kwa majina. Ndivyo nilivyoitwa. Wamekuwa wakitabiri mambo mengi yanayohusiana na vifo, hasa vifo vya viongozi. Mtakuja kuona kifo cha kiongozi aliyepita pia walitabiri na wanakuja kuthibitisha kwamba tulitabiri, na kifo cha kiongozi huyu pia wametabiri, wanakuja kuthibitisha kwamba wametabiri. Sasa hayo ni mabaya kwa kweli, ni mabaya, si jambo zuri sana. Si jambo zuri sana kufurahi pale ambapo unaona mabaya yanaipata nchi. Na hata Mungu mwenyewe hapendezwi na mabaya, hapendezwi na mabaya. Ndio maana hata Mungu anasema anachukia kifo cha mtu yeyote, hasa mwenye dhambi. Kwa Mungu mwenyewe hafurahishwi na haya mabaya. Na hata mkiona mabaya alipotaka kuwapata watu, Mungu pia aliwarehemu watu. Kipindi cha Yona mabaya yangewapata watu wengi, lakini Mungu alitoa rehema zake. Mungu aliachilia mabaya yasiwapate. Sasa leo pia watumishi wa Mungu ambao tunaweza tukaunda au tunaweza tukatamka neno na likawa, kwa sababu Mungu ametupa hiyo mandeti. Leo basi tutamke yaliyo mema katika nchi yetu, tutamke yaliyo mema katika watu wetu, tutamke yaliyo mema katika watu, jamii zote, kwa sababu watu wakifa sasa utumishi wa Mungu wetu uko wapi? Watu wanapokufa tunapofurahi au tunapotabiri watu wafe. Mtumishi mmoja wa Mungu, nabii, sitaki kumtaja, anasema kwamba mabaya mengi yanakuja na vifo vingine vitano vinakuja mbele. Watakufa kwa maji, kwa ajali, watakufa kwa kuumwa, kwa kulala, kwa kufanya nini. Sasa unajikuta anaongea kwa ujasiri namna hiyo. Hilo jambo kwa kweli Mungu ameniambia niwaambie kwamba nyinyi manabii na nyinyi viongozi wa dini ambao mnatabiri mambo haya, basi mna uwezo wa kuyazuia mambo haya kabla hayajatokea. Kama kweli mna Mungu anaye kweli Mungu kweli kabisa, mna uwezo wa kumwambia Mungu kwamba mabaya haya yasitupate, mabaya yasitupate. Mnaweza mkaomba ninyi kama viongozi au ninyi kama manabii, mnaweza mkaomba ili mabaya yasitupate. Yanapotupata mabaya, Mungu mwenyewe hafurahi, lakini pia hata sisi wanadamu pia hatufurahi, hatufurahishi na hayo mabaya ambayo yanatupata. Hivyo basi nitoe rai kwa manabii, wainjilisti, wachungaji, walimu, mapadi, mashehe, watumishi wa Mungu wote kwa namna yote walivyoitwa, tuweze kuliombea taifa letu ili mabaya yasiendelee kutupata. Na mimi napinga, nasimama kabisa, napinga kauli alizozisema nabii mmoja Dar es Salaam, nazipinga kabisa kwamba hakuna kiongozi mwingine yeyote atakayekufa ndani ya nchi yetu ndani ya mwaka 2024. Ndani ya mwaka 2024 hakuna kiongozi mwingine yeyote atakayekufa. Ni ombi langu na Mungu akalisikia hili kwamba hakuna kiongozi mwingine yeyote mkubwa wa serikali au wa dini atakayekufa katika taifa letu. Huo utabiri kama una visa vingine vya kisiasa ndani yake, nasema ushindwe sasa kwa damu ya Yesu. Na imwaga damu ya Yesu ndani ya nchi yetu ikafanya ukombozi wa kuzuia mabaya yaliyopangwa kwa ajili ya vifo vya viongozi wa taifa letu.
Viongozi wa taifa letu wamewekwa na Mungu, wanapokuwa wanaondoka, maana yake nini? Maana yake nini? Je, kuna mahali tumetenda dhambi? Lakini pia kwa viongozi na serikali kwa ujumla, ni muhimu tukaenda kwenye Nyakati wa Pili 7:14 kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakajinyenyekesha na kutubu na kuomba, nami Mungu nitasikia kilio chao, nitawasamehe dhambi yao na nitaiponya nchi yao. Basi sasa tuna haja ya kwenda kumwomba Mungu na kutubu, na kama kuna mambo mengine yanaendelea ambayo yanasababisha mabaya haya kutupata, basi kama viongozi wa dini na serikali tunahitaji kumwomba Mungu kwa toba, hasa kwa toba, ili nchi yetu ipone, ili taifa letu lipone, ili viongozi wetu wapone, ili watu wetu wote kwa ujumla wapone, na tuishi kwa amani na furaha. Ndivyo Mungu apendavyo, na huo ndo utumishi, na huo ndo uinjili, na huo ndo utumishi na unabii na utume ambao Mungu ametuita kwao, lakini sio kutabiri mabaya au kufurahi wenzetu wanapoondoka au kufa. Hiyo ni roho ya kipepo, hiyo ni roho ya kishetani. Hakuna utumishi mahali hapo. Mungu wa mbingu na nchi awabariki sana sana sana. Amen.